Kinyang'anyiro cha kumrithi Moussa Faki kama mwenyekiti wa AUC ambaye muhula wake unafikia tamati mwaka huu kinaendelea kushika kasi, huku atakayejaza wadhifa huo akitarajiwa kuchaguliwa katika mkutano wa 38 wa AU utakaofanyika Addis Ababa Jumamosi. Marais 48 wanatarajiwa kukongamana nchini Ethiopia, huku pia wakitarajiwa kupiga kura zao kwa njia ya siri. Mataifa ya Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan yakisimamishwa kwa muda kutokana na kujihusisha na vita na pia mageuzi ya serikali. Uchaguzi huu unajia baada ya wagombea watatu ambao ni Raila Odinga kutoka Kenya, Yusuf Mohamed wa Djibouti na James Richard kutoka Madagascar kushiriki katika mjadala Afrika mwezi Disemba mwaka uliopita. Kati yao Mohamed Yusuf na Raila Odinga wakionekana kuwa na nguvu zaidi, mmoja wao kuibuka kidedea.
What remains is action. And what I want to promise the African people is that I am going to lead from the front to ensure that we achieve the visions of the founding fathers of our continent.
Katika juhudi za kumuunga mkono Raila Odinga, Rais William Ruto anatarajiwa kuandamana na viongozi wengine serikalini kuelekea Addis Ababa kabla ya siku ya uchaguzi kuwadia, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi tayari akiwa nchini Ethiopia. Siku ya leo Raila Odinga anaendeleza kampeni zake katika taifa la Burundi na Somalia, huku katika miezi kadhaa iliyopita akizuru mataifa ya Afrika Kusini, Mashariki na pia Kaskazini mwa Afrika kujipigia debe, ila kinara huyo wa ODM aliweka wazi kuwa ikiwa ataibuka kidedea basi yuko tayari kuhudumia Afrika, ila akianguka basi ana kinyongo na yuko tayari kurejea nchini.
Si mimi naenda, nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa.
Mkutano wa Baraza Kuu la Afrika wa 46 unaendelea nchini Ethiopia, ambapo mwenyekiti wa AUC Moussa Faki ametoa ujumbe wake na kutaja baadhi ya mafanikio. Ujumbe huo pia ukiwa wa kuaga baraza hilo, hasa ikizingatiwa kuwa muhula wake unatamatika punde tu mwenyekiti mpya atakapochaguliwa. Mgombea kutoka Djibouti Yusuf Mohamed amewasili Addis Ababa akihudhuria kongamano hilo, akiaminika kupata uungwaji mkono zaidi kutoka mataifa ya Kiarabu na wanaozungumza Kifaransa.
I wanted to say farewell to the members, better late than never. Distinguished ambassadors, I want to say thank you to you all.
Mgombea atakayeibuka mshindi anatarajiwa kuzoa kura 33. Raila Odinga mara kwa mara amedokezea tajriba yake na uzoefu wa kuhudumu katika wadhifa huo. Mnamo mwaka 2018 Odinga aliteuliwa kama mwakilishi mkuu wa maendeleo ya miundombinu katika tume ya Umoja wa Afrika kwa mujibu wa ushawishi wake wa kikanda na msimamo wake wa kidiplomasia. Walakini alitumuliwa kutoka kwa jukumu hili mnamo Februari mwaka 2023 kufuatia madai ya kuchochea ghasia.
I have acted as the African Union High Representative on Infrastructure. And in this I know that we have very comprehensive programs in PIDA, Program for Infrastructure Development of the Continent.
Fredrick Wambua, Undugu TV.